Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae pamoja nanyi nyote, wapendwa wasikilizaji wetu, mahali pote ambako mnatufata muda huu. Kisha kupitia shughuli nyingi za siku ya leo, tunakukaribisha tena katika muda huu wa pekee, muda ambao tunatamani kuweza kumsikiliza Mungu anapotamani kututolea maneno yenye nguvu, maneno yenye kuendelea kutupatia nguvu ili tutakapopumzika tuweze kutulia tukiwa na amani yake. Hivi tu ni kualike kujiunga nasi kumkaribia Bwana ili tuweze kumsikiliza, kwa sababu anayo tena maneno ya pekee ya kuweza kuzungumza nasi kwa muda huu. Karibu na Bwana. Tumekukaribia tena Baba wetu, Muumba wetu, Mkombozi wetu muda huu tena, kwa sababu tunatarajia tena kuweza kusikiliza maneno yako. Hatuna mahali pengine pa kuenda isipokuwa ni kwako, kwa sababu wewe una maneno ya uzima. Kwa hivi tunaomba neno hili la uzima ukatutolee tena, ili utakapokuwa tumetulia, tutulie katika amani. Tupumzike tunapokuwa tumejaza akili zetu nguvu zako. Tunakuomba katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amina. Karibu tena ndugu mpendwa, tunayo tena furaha ya pekee kuweza kupokea nafasi hii na kibali hiki machoni pa Mungu ili tuweze kuwakaribia tena kwa muda huu katika tafakari letu la siku ya leo. Tunaamini tu ya kwamba Mungu ameendelea kuwapatia neema hii, Mungu amewalinda na mpaka muda huu mnapoendelea kuwa uhai ni kwa uwezo wake, na ni bora tuweze kumshukuru Mungu. Siku hizi tunaendelea kutafakari kuhusu mashauri mbalimbali ambayo tunahitajika kuweza kuyapokea wakati ambako tunafikia nyakati za mwisho wa mwaka. Wakati wa mwisho wa mwaka ni bora tuweze kuelekeza mawazo yetu katika mtazamo wa kimungu, katika mtazamo wa kibiblia, ili tusiweze kukumbwa na mambo mengi ambayo shetani anayaleta na kuyaingiza wakati ambako mwaka unafikia mwisho na kuweza kuwashawishi watu wengi kuweza kumsahau Mungu. Na katika shauri ambalo tulikuwa tumelitoa katika sehemu iliyopita hivi jana, tuliweza kuona ya kwamba wakati ambako mwaka unafikia mwisho wake, ni bora kila mmoja aweze kujifunza kuwa na moyo wa hekima, kwa sababu hivyo siku zinapoendelea kuendelea kusonga mbele, na ndivyo maisha yetu yanaendelea kusonga mwisho wake. Kwa hivi kuliko kuendelea kuwa wabumbafu katika maisha, tuendelee kujipatia moyo wa hekima, sawasawa na vile Biblia tulivyotuambia jana kwamba siku za miaka yetu zinahesabiwa, ni chache tu na zinapita. Na hivi Musa aliweza kumwomba Mungu akisema, tufundishe basi kuhesabu siku zetu ili tuweze kujipatia moyo wa hekima. Ina maana kwamba ukijua kwamba mwaka umemalizika na siku za maisha zinaendelea kusonga mbele, sasa jifunze kuwa na moyo wa hekima, usiweze kutenda mambo ambayo itaweza kuonesha kwamba wewe ni mtu ambaye hana hekima. Hii ilikuwa ni sehemu ambayo tulikuwa tunaitazama katika somo letu la jana. Lakini pia leo kuna shauri lingine ambalo tunatamani kulizingatia katika kipindi ya siku ya leo. Na shauri la leo Linasema kwamba wakati ambako mwaka unapoendelea kufikia mwisho wake, tujilinde na mipango ya ujinga, tujilinde na mipango ya ubumbavu. Watu wengi sana wakati ambako tunafikia mwisho wa mwaka wanajaza katika akili zao mipango nyingi, lakini unapoanza kutazama mipango yanayokuwa katika mafikara ya watu, mipango karibia yote kabisa ni mipango ya kipumbavu, ni mipango ya ujinga. Utafikiri kwamba watu ni kwa nguvu zao wenyewe ndio wanafikia mwisho wa mwaka. Utafikiri kwamba wao kabisa wamejiongoza katika mwaka mzima mpaka wafikie mwisho. Na sasa wanapoanza kupanga mipango, unasikia huyu anapanga hiki, mtu mwingine anapanga kingine, lakini mipango yote ambayo tunayapanga yanaenda kutangaza kwamba sisi ni wapumbavu. Biblia inatoa maana ya mtu ambaye anaitwa mpumbavu, na maana yake inakuwa katika kitabu cha Zaburi sura yake ni ya 14. Kitabu cha Zaburi 14 kinaonesha mpumbavu ni mtu gani, na inasema katika fungu la kwanza, mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Huyo ndiye mpumbavu, anasema moyoni mwake ya kwamba hakuna Mungu. Na sasa utajiuliza swali, mtu anayesema moyoni mwake ya kwamba hakuna Mungu, itajulikana namna gani kitu ambacho kingali moyoni mwake? Hata kama unaweza kufikiria moyoni mwako tu ya kwamba hakuna Mungu, hata kama hautayatamka, lakini kupitia matendo yako ambayo utaweza kuyatenda na kupitia mipango yako, mipango yako itatangaza kwamba huyu mtu ametangaza ya kwamba hakuna Mungu. Na Yesu Kristo aliweza kufundisha kuhusu mipango ya wapumbavu, na alitoa mfano mmoja ambao natamani mfano huu tuweze kufikiria kwa muda huu. Mfano huu ambao Yesu aliweza kutoa unapatikana katika kitabu cha Luka sura yake ni ya 12. Unaposoma katika fungu la 15 na kuendelea hapo, utaenda kuona mfano mmoja ambao Yesu alikuwa akiutoa. Na alipotoa mpango huu, alikuwa anatamani kuonesha mtu mbumbafu ni mtu wa namna gani, mtu mjinga ambaye anatangaza kwamba hakuna Mungu ni mtu wa aina gani. Anasema hivi katika, tunaanza kwa fungu la 16, anasema akawaambia mfano, akasema shamba la mtu mmoja mwenye utajiri likasitawi. Akaanza kuwaza katika moyo wake akasema, nitafanya nini? Kwani sina pahali pa kuweka mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitabomoa ghala langu na nitaweza kujenga ghala lingine kubwa zaidi, na kule nitaweka mavuno yangu na mali zangu. Kisha nitaambia moyo wangu, ee roho yangu, una mali nyingi ulizoweka akiba kwa miaka nyingi, pumzika, kula, kunywa na ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo watatafuta kwako roho yako, na vitu vile ambavyo uliviweka tayari vitakuwa vya nani? Neno la Bwana. Huyu mtu ni mojawapo ya watu ambao katika Biblia anaitwa mpumbavu, lakini kumbuka tu ya kwamba huu ni mfano ambao Yesu alikuwa anatamani kufundisha, na mafundisho ambao Yesu alitamani kufundisha kupitia mfano ya mtu huyu ambaye akamchukua. Anaweza kuwa hakuishi, anaweza kuwa alikuweko, lakini kwa sababu Yesu alikuwa na njia nyingi za kuweza kuwafundisha watu, na Biblia inasema kwamba hii ilikuwa tu ni mfano ambao Yesu aliweza kuitoa. Akasema mtu mmoja alikuwa mkulima, alikuwa mtu analima shamba na mavuno yake yakawa mengi kabisa. Kwa mwaka ule akafaidika sana. Ilikuwa mwaka wa mibaraka mkubwa kwake, na alipofaidika kwa namna hii, sasa yeye akakaa. Alipoona mavuno yamekuwa mengi, ghala imejaa, na hiyo ghala ni depo, ameweka vyakula, ameweka vingine, na vyote kabisa vimejaa, amekosa hata mahali pa kuweza kuweka vitu vingine. Sasa yeye akakaa, akauliza moyoni mwake, akasema, nitafanya nini? Mbona nimekuwa na vitu mingi? Mbona mwaka huu umekuwa mwaka wa pekee? Nitafanya nini? Katika mawazo yake akasema tu ya kwamba nitabomoa ghala langu, nitajenga ghala lingine lililokuwa kubwa kuliko hili, na hivi sasa nitaambia moyo wangu, kula, kunywa, furahi. Lakini hapo alipokuwa tu akiwaza hivi, Mungu akamwambia, wewe ni mpumbavu kabisa. Kwa nini huyu mtu akaitwa mpumbavu?
Kwa sababu katika mipangilio yake yote, unaposoma maandiko matakatifu, hakuna mahali ambako aliweza kumkumbuka Mungu. Na ndio maana Zaburi ya 14 inasema kwamba mpumbavu anasema hakuna Mungu. Unaweza kuwa haujatamka katika kinywa chako ya kwamba hakuna Mungu, lakini kupitia matendo yako mbalimbali ambayo unayatenda, unaenda kutangaza ya kwamba hakuna Mungu. Katika mipango yako yote mbalimbali ambayo unayapanga, unaweza kutangaza kwamba hakuna Mungu. Kwa hivi sasa, ni watu wangapi ambao walio wapumbavu kiasi hiki? Unajua, tunapofikia mwisho wa mwaka, watu wengi wanapanga mipango nyingi. Lakini unapoangalia katika mipango ya watu wengi kabisa kwa mwisho wa mwaka, hamuna Mungu. Hakuna mpango ambao unahusu Mungu. Wengine wanapanga kusafiri, wengine wanapanga nitakunyia wapi, wengine wanapanga nitakula nini, wengine wanapanga nitaweza kusharatika wapi, wengine wanapanga nitaweza kudanganya nani, wengine wanapanga nitaiba nini. Mwisho wa mwaka, mambo ambayo yanaingia katika akili za watu ni sherehe, kunywa, kula na kufurahi. Na hawana utofauti na huyu pumbafu huyu ambaye anatajwa katika kitabu cha Luka, ambaye alisema, moyo wangu kaa tulia, kwa sababu una mali nyingi sasa, utakula, utakunywa na utafurahi. Natamani kukutangazia wakati ambako mwisho wa mwaka unafika, jaribu kufikiria yule aliyekupatia nguvu mwaka mzima ni Mungu, aliyekuongoza katika hatua zako zote ni Mungu, aliyekutolea mvua ili uweze kupata mavuno ya shamba ni Mungu, aliyekutolea jua kwa wakati wake, kwa sababu Mungu hana ubaguzi. Anatoa nuru yake, anatoa mvua, anatoa jua kwa waovu na kwa wabaya wote kabisa, pasipo ubaguzi. Ni Mungu. Lakini huyu mpumbavu, mambo haya hayakuonekana kichwani mwake. Hakufikiria hata kwamba kama amepata mazao ya shamba ambayo amesema kwamba nimekosa nifanye nini, mbona ghala limekuwa kidogo? Mbona hakufikiria hata kusema huyu Mungu ambaye amenibariki kiasi hiki nitampatia nini? Nitamtolea nini? Katika mipango yako yote, na Mungu ameongoza ili kwamba somo hili likufikie mapema, ili utakapoanza kupanga mipangilio yako ya mwisho wa mwaka, weka Mungu kwanza. Usiwe kama mpumbavu katika mambo yote ambayo utakayoyapanga ukamsahau Mungu, kwa sababu wale ambao wanamsahau Mungu, Biblia inawaita kwamba ni wapumbavu na wanasema kwamba Mungu hayuko. Kilichohitajika kwa huyu pumbavu huyu ambaye maandiko matakatifu namtaja, ikiwa alikosa mahali pa kuweka mali, alikuwa amekuwa na mali nyingi, kwa nini hangeweza kumkumbuka Mungu? Kwa nini hangeweza kukumbuka hata mayatima ambao wanakuwa pamoja naye mahali pote? Kwa nini hangeweza kuweza kuwakumbuka hata wajane? Kwa nini hangeweza kuwakumbuka hata wale walio wagonjwa? Kwa nini hakuweza kuwakumbuka hata wale ambao wanaathirika, wanateseka mahali pote kwa ajili ya vita, wakiwa wakimbizi? Kwa nini hakuweza kuwakumbuka wale ambao wana njaa? Kwa nini hakuweza kuwakumbuka wale wote ambao wanakuwa uchi ili aweze kuwavika? Lakini Biblia inasema kwamba alipokaa amekosa mahali pa kuweka mali yake, akajiuliza akasema, nitafanya nini? Mbona mali imekuwa nyingi? Lakini katika akili yake hakuwakumbuka watu walio wahitaji, hakumkumbuka hata Mungu. Alijipendelea mwenyewe, na ndiyo maana maandiko matakatifu inamuita mtu huyu kama yeye ni mpumbavu. Najua kuna watu wengi ambao wamehangaika, wamekuwa na mali nyingi na wamejiuliza, sasa mwaka inaisha, nitaenda kukunyia pombe wapi? Nitaenda kusharatikia wapi? Kwani mali imekuwa nyingi sasa. Lakini anasahau kwamba kuna watu ambao wanatembea uchi kabisa. Kuna watu ambao ni mayatima, wanakosa hata chakula. Kuna watu ambao ni wagonjwa, wamebaki hospitalini, hawana mtu wa kuweza kuwasaidia. Kuna watu ambao ni wajane kabisa. Kuna watu waliokuwa uchi, watu wamekimbia huko na huko kwa ajili ya vita, watu wamepoteza vitu vyao. Lakini wewe katika mipangilio yako umesahau haya yote, na mwaka ukimalizika, kwa nini usiweze kumshukuru Mungu? Kwa nini usiweze kuwahudumia wenye mahitaji kama alama ya kushukuru kile ambacho Mungu alikutendea? Najua kuna watu ambao mwaka huu ilikuwa mwaka wa mafanikio makubwa katika maisha yao. Vyote walivyovitenda vilifaulu. Walitenda hiki wakapata mapato, walilima shamba wakavuna, walifanya biashara ikaleta faida, walizaa watoto Wakafanikiwa katika njia zote, lakini watakapoanza kupanga mipango ya mwisho ya mwaka watamsahau Mungu. Ndio maana Mungu akusaidie sana ndugu mpendwa, usiwe mjinga, na katika mipangilio yote ya mwisho ya mwaka usipange mipango ya kijinga. Mungu akubariki katika tafakari hili katika jina la Yesu Kristo. Tunatamani kuenda kwa ombi na kuomba tu ujiunge pamoja nasi, ili utakapoomba tuombe Mungu atupatie moyo wa hekima kabisa, ili katika mipango yetu yote tutakayoyapanga tusimsahau Mungu. Karibu katika kipindi cha maombi. Baba wetu mtakatifu, Mungu unayekaa juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa sababu uko mwema kwetu. Umetubariki kwa sababu umetupatia nafasi hii ya kuweza kusikiliza neno lako. Kwa hivi Baba yetu, tumesoma neno hili ya kwamba ni bora tuweze kuwa na mipango yenye hekima, tuweze kuepuka mipango ambayo ni mipango ya kijinga. Kwa kweli umetuongoza katika mwaka mzima, uliongoza hatua zetu, umetupatia watoto, umewezesha watoto wetu shule, umetupatia ulinzi wako, umetupatia vyakula, pumzi ya hai umetutolea bure, umetupatia nguvu, umetupatia nuru, umetupatia mvua, umetupatia vyote bure Bwana. Kwa hivi wengi wetu tunapopanga mipango nyingi kumaliza mwaka, tunakusahau wewe ambaye ulitutolea vyote. Kwa hivi Bwana, tufundishe wapi tunaweza kuanzia katika mipango yetu ya mwisho wa mwaka, ili tukukumbuke wewe ambaye ulitutolea vyote na ni kwa ajili yako ndiyo tumeishi mpaka sasa. Bariki wasikilizaji wetu wote, kila mtu ambaye amesikia sauti hii, umuoneshe kile cha kufanya kwa namna yake ya pekee, kwa sababu wewe unatujua kuliko hata sisi wenyewe, na wewe unajua udhaifu wa kila mmoja wetu. Kwa hivi tufanyie kazi, kwani wewe ni Mungu mwenye upendo. Tupatie usiku mwema wenye utulivu na amani. Tunatarajia kuona siku mpya kesho, kama tu itakupendeza wewe. Tunakuomba katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amina.